Ni juma lingine tena, mtazamaji wa Azam TV, tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani, hususan mabao bora, save kali katika VPL na Bundesliga. Katika VPL wiki hii mabao bora ni kwa haya yafuatayo. Namba 10, Frank Ikobela, Ruvu Shooting dhidi ya JKT Tanzania.
Ingiza ndani ule mpira, anakuja. Haya, nafasi, anajichanganya mlinda mlango, ingiza mpira ndani kule, wanatangulia. Frank Ikobela anawambia mzaha mzaha mara zote hutumbuka kuwa usaha. Ulikuwa ni mpira ambao unamshinda mlinda mlango Patrick Muntare Evans, anampa nafasi ya kujinasib na kutamba Masau Bwire, anawambia niliwambia, niliwambia, si mnaona? Ilikuwa jambo la muda tu. Patrick Muntare Evans haamini kile ambacho kinatokea. Ndiyo nyakati ambazo usiamini unachokiona, lakini ukawa unasadiki kile ambacho unakisikia. Baada ya filimbi ya mwamuzi kuwaita katikati, anaamini kabisa kwamba aliyafanya makosa na anaigharimu timu yake. Bao la pili.
Namba 9, Jumanne Elfadhili, Tanzania Prison dhidi ya Mbeya City.
Anaipambanisha Jeremia Juma, weka kula! Wana level scoreboard Tanzania Prisons. Jumanne Elfadhili ni mkaza, anawaambia sisi ni wa levels hapa. Ana level scoreboard wakati huu, wana balance mzani, kushoto moja kulia moja. Jeremia Juma alipiga mpira huu kimo cha twiga. Jumanne Elfadhili ni mkaza, kacheza free header hii bila kero yoyote.
Namba 8, Paul John Nonga, Ihefu dhidi ya Gwambina FC.
Paul Nonga ameitanguliza kwa Meshaki Abraham Mwamita, anaileta kati, Paul Nonga! Wanachana chana kabisa, roba la mchele, sio kutoboa tu. Paul John Nonga anaweka kwenye kimia, goli lake la tatu msimu huu. Paul John Nonga analeta msiba, na safari hii ana assist Meshaki Abraham Mwamita, sio kufunga. Alitokea pembeni vizuri, pasi ambayo ilianzishwa na Nonga mwenyewe. Meshaki Abraham Mwamita akaangalia Nonga amechanua wapi, akaweka pale pale. Naambia yes, I see you guys.
Namba 7, Mudathir Saidi, Coastal Union dhidi ya Yanga.
Isa Abushehe jaribu shuti la chini chini kule. Nini? Goli la pili. Goli la pili. Goli la pili anaiweka kambani ile. Mudathir Abdallah. Mudathir Abdallah anaipatia Coastal Union goli la pili. Aligeuka kama anapiga cross hivi. Nyavu zikionekana zimetulia, kumbe ndo mpira umeshaingia ndani. Mpira umepita na nyavu ule. Wengine wakidhani labda umepita pembeni. Ameingia, kumbe alikuwa nje na goli lake. Alipambana pambana, akatafuta engo nzuri, akapiga mpira ule. Mpira umepita ule ukatoboa nyavu. Coastal Union Mangush wanaandika goli la pili dakika za jioni.
Namba 6, Sixtus Sabilo, Kagera Sugar dhidi ya Namungo FC.
Lusajo kwa Steven Sei, anapambana bado Sei Steven. Inacheza pasi ile kwa Nzigamasabo Steve Sabilo! Baada ya kukosa mara kadhaa kipindi cha kwanza, Sixtus Sabilo anaweka kiberiti kwenye miwa mikavu katika uwanja wa Kaitaba Bukoba mkoani Kagera. Salute ya heshima, pasi moja safi ya Nzigamasabo Steve, very unselfish na hajafanya makosa.
Namba 5 Prince Dube, Kagera Sugar dhidi ya Azam FC.
Wako nyuma kwa goli moja. David Charles Luenda anapoteza kwa Ismail Aziz. Ismail anakwenda kupiga na akataliwa na Abdallah Mfuko. Heka uchukua tena Ismail Aziz. Nafasi kwa muda. Oh, Kabari bao la pili. Prince Mpumelelo Dube. Prince Dube. Makosa ambayo alikuwa anafanya walinzi wa Kagera Sugar anakwenda kuadhibu. Chalamanda Ramadhani anauona tu mpira umeingia kwenye kamba zile. Bao la pili kwa Azam Football Club. Ukiangalia Aziz Ismail Kadir alikuwa anakwenda na Abdallah Mfuko, wakazembea kuondosha ule mpira, akaiweka tu Mudathir haya basi kwa Prince Dube. Dube kazi yake kuweka mpira kwenye zile kamba, alichofanya ni kuupeleka tu kwenye kamba.
Namba 4 Dickson Ambundo, Ruvu Shooting dhidi ya Dodoma Jiji.
Haya, yuko jukumu Kibanda na Dickson Ambundo. Weka Ambundo! Bao la kwanza Dickson Ambundo, moja kati ya wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu. Awali nilikwambia kwamba anapaswa kuwekewa uangalizi wa kina. Ni mkwaju ambao unakwenda moja kwa moja katika nyavu za timu ya Ruvu Shooting. Dickson Ambundo na anawatanguliza Dodoma Jiji FC katika dakika 35 ya mchezo, licha ya kuwa golikipa Abdalla Rashidi akiweka safu yake ya ulinzi imekwenda kuwekwa ndani ya nyavu ndogo kule, licha ya kufata ama juhudi za mlinda mlango Abdalla Rashid kufata mpira ule.
Namba 3 Richardson Ngodia, Tanzania Prison dhidi ya Mbeya City.
Jeremia Ramadhan Kisubi anajiweka sawa. Richardson Ng'ondia! Richardson Ng'ondia anavunja kufuli milango ya gereza, anatanguliza Mbeya City. Mambo yatakuwaje msimu huu? Goli la kwanza linapatikana kwa wawili hawa. Mechi ya kwanza iliisha bila bila, na mechi ya leo inaonyesha goli. Water Curve katikati ya ukuta pale pale, Richardson alifanya kutisha tu Hamisi Thabit. Richardson akapita nao jumla na kujaza kimiani, anasema yes, we are Mbeya City.
Namba 2 Steve Nzigamasabo, Mwadui FC dhidi ya Namungo FC.
Wasaingiza nani kule? 1-0. Nzigamasabo anaiweka kwenye kimya. Free kick inakwenda moja kwa moja, mlinda mlango Musa Mbisa akashindwa cha kufanya. Tizama, Nzigamasabo alitandika shuti likakwenda moja kwa moja, katandika mtamba panya ikajaa.
Na namba 1 ni Bryson Raphael, Kagera Sugar dhidi ya Azam FC.
Bryson Raphael. Bryson! Bryson Raphael anaupeleka ule mpira kwenye impossible angle ya lango la Kagera Sugar. Mlinda mlango Ramadhan Chalamanda hana la kufanya. Ni sekunde tu kadhaa mara baada ya jaribio la Kagera Sugar kwenye lango la Azam FC. Bryson Raphael iliondosha ile ngoma katika eneo la hatari na akaweka bunduki ile ambayo imekwenda pembeni kule kwa mlinda mlango Ramadhani Chalamanda. Bryson Raphael miongoni mwa magoli mazuri sana wanakwenda kufunga Azam Football Club kwenye mguu matata wa Bryson Raphael, 1-0.
Na save 5 bora kwa wiki hii ni Namba 5, Cleotus James Setuba, Mtibwa Sugar dhidi ya Biashara ya Mara.
Pasi yake inapotea kwa Abul Qasim Hamis. Rifat Hamis Msuya. Rifat! Nice save. Amecheza imara sana mlinda mlango James Cleo Setuba. Hiki ndicho kilichozaa kona. Rifat Hamis kwa utulivu wa hali ya juu
Namba 4, Harun Mandanda, Tanzania Prison dhidi ya Mbeya City.
Jeremia Juma anaipambanisha katikati hapa, watafanyaje? Ananyosha mkwaju. Harun bado nafasi kwa Tanzania Prisons, wanajiweka salama Mbeya City. Shughuli ilikuwa hapa, Jeremia Juma aliiweka huku, Sabianka akanyosha moja kwa moja, kakutana nayo Gaspar Mwaipasi. Hata hivyo mahiri wa Haruni Mandanda ukaendelea kuwaweka salama Mbeya City. Tazama hii kwaju heavy.
Namba 3, Cleotus James Setuba tena, Mtibwa Sugar dhidi ya Biashara.
anaweka mrefu, umefika. Asideka mpira mwingine ndani, kuna kwenda nje. Kona nyingine ni baada ya kucheza mlinda mlango James Cleo Setuba, na akiwa anapiga kelele kwa kufoka kwamba shida iko wapi. Walidhani ameotea, akaenda kukuta akiwa vizuri sana Jamal Masenga.
Namba 2, Mohamed Hussein Ihefu dhidi ya Gwambina.
Omar Kindamba nainua mpira kwenye box huku. Haya, Mahundi ameinasa tena Joseph, bado ni hatari. Omar Hamisa anaileta tena katikati, bado ni hatari, cheza kule, ni kona. Mohamed Hussein Mohamed anakuwa shujaa wa Gwambina katika wakati huu. Joseph Mahundi alitaka kufanya jambo hapa, Omar Hamisi akanyosha mpira huu, akacheza Mohamed Hussein Mohamed na kuipeleka kugonga mwamba. Joseph Kinyozi akaleta pasi nyingine tena, kagongo heda ambayo
Na namba 1 ni Matias Chigonya, Kagera Sugar dhidi ya Azam FC.
Anapita kule, anakataliwa, bado anao sasa Kagera Sugar. Imekuwa pembeni kwa David Chanzi Luhende. Kairudisha hivyo hivyo ndani, nafasi kwa cheza vizuri Chigonya. Matias